Mpendwa mtazamaji wa Shauri Jema TV, leo tuko katika parokia ya Zingiziwa Joakim, watakatifu Joakim na Hana, jimbo kuu la Dar es Salaam, na kwa namna ya pekee wakina mama WAWATA jimbo kuu la Dar es Salaam, yani halmashauri wale watano watano kutoka kila parokia watashiriki adhimisho la misa takatifu na baadaye semina katika viwanja hivi. Kwa namna ya pekee tunapenda kujifunza na kuwashukuru akina mama kwa kuweza kukaa pamoja, kushirikiana, kuwasiliana na kushikamana katika utume huu, na wamefika hapa. Hawa ni dekania ya Kibaha. Kwa namna ya pekee na kuomba mwenyekiti uje utueleze ni namna gani Kibaha ni mbali kidogo na Zingiziwa, lakini tunaona mmefika hapa, hatujui ni utaratibu gani ambao unaufanya ili walioko majimboni na wengine ambao tunasikia uvivu katika mwili tuweze kuinjilishwa na hatimaye wote tuweze kwenda pamoja mbinguni. Karibu mwenyekiti uweze kuzungumza machache.
Asante sana mtangazaji. Nashukuru kwa kweli tunamshukuru sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kibali cha kutuleta mahali hapa. Akina mama kwa kweli wana mwamko na utume wao, na ndio maana wote wamejitoa. Nafikiri parokia zote za dekania ya Kibaha tuko hapa. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili yao.
Basi nikushukuru mama kwa kuweza kushirikiana vyema kama kamati tendaji dekania na kuhakikisha kila parokia inakuwa na mwakilishi ili kuweza kushiriki semina ambayo inatusaidia sisi kumjua Mungu zaidi na hatimaye kuweza kufika katika uzima wa milele. Basi niwapongeze kwa namna ya pekee kwa upendo wa Kristo.
Tumikie na kuwajibika.
Kibaha oye!
Oye!
Akina mama WAWATA oye!
Oye!
Mungu ni mwema Basi mimi ni Julius Rweyangura, Shauri Jema TV.
kila wakati.